Mimi high school kwanza kabisa, unajua high school nimesoma high school mbili. Mwanzo nilianzia Arabuko Forest, the Giants of Kilifi. Alafu
Tulia. The Giants of Kilifi kuna okay, Arabuko Forest kuna wana Malindi kule. Malindi Boys.
Hamna, the Giants of Kilifi ni Arabuko bana. Arabuko Forest miaka yote. Miaka nenda miaka rudi, the only the Giants.
Na Malindi Boys watu wahitaji.
Malindi Boys sijui sasa itakuwa wamepewa la kabula lakini sisi kama the Giants.
Unasikika?
Eh?
Unasikika.
Ndugu yangu.
Haya, tuendelee mbele. Ulipiga michezo kama gani vile? Kandanda.
Mi kwa muda mrefu sana mi mwanzo nimekuwa na football. Football nimekuwa toka na grow na mitaani vile kwa umri mdogo sana na wachezaji wengi. So mi nimegrow nikijua football ndo mchezo unaofahamika na watu wengi. Football ndo mchezo ambao kwamba watu wengi wanaupenda.
Wenzako tulicheza michezo mpaka skuli wakataka kutufukuza. Asikwambie mtu, mimi kila mchezo sijaucheza mimi.
Ndio.
Mchezo wa kikapu mimi nilikuwa ndani. Tukienda volleyball nilikuwa ndani.
Ndio.
Tukienda masala ya kandanda basi ndo usiseme hapo.
Ulikuwa ndani, fundi, mzoefu, mwenye soka bonanza la.
Mimi fundi beka, mzuiaji, kiungo, mkabaji pale. Ukija kwa goalkeeping bado na nyaka vizuri sana.
Ah,
Bwana mimi hatari.
sije kasi mzaliwa huku, mzaliwa wa Brazil, na talanta zote unazo. Na Brazil ndo anaongoza kwa talanta duniani.
Sasa basi tukiachana na kandanda tukienda kwa badminton. Badminton mimi pia mwenyeji kwa badminton. Tukija kwa volleyball bado volleyball ilikuwa ndani.
Ndio.
Alafu kukawa na mchezo, jamaa akaniambia bana wewe uweze cheza michezo yote lakini mchezo mmoja tukwambia wewe huwezi.
Gani huo?
Wakaniambia rugby.
Chaka mchaka.
Nikasema rugby si mchaka mchaka, rugby inaitwa vurugumai na vurugu vurugu.
Beba nikubebe. Vurugumai, mazishi yetu mazishi.
Hamna cha mazishi. Ili ujaribu hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Ikoje?
Ile tu unajua hakuna kitu ambacho kwamba useme siwezi.
Ndio.
Kila kitu lazima uwe mwenye kujaribu kwanza.
Kweli.
Muislamu kwa wakati wowote si mtu wa kugive up mapema.
Kweli.
So I didn't give up. So every game mimi nilikuwa ndani yake.
No, ulikuwa katika hali gani kwamba ulikuwa unaweza cheza michezo yote hayo, michezo yote gani?
Mchezo mmoja ndio ulinishinda. Nilijoin wiki ya kwanza. Inaitwa hockey ile kupigana na magongo ile.
Hockey, oh, hockey ndio. Kwa mara kwanza naushuhudia mchezo nikiwa Dagoretti High School, ndio nilipokuwa nimesajiliwa ndio nilishuhudia mchezo wa hockey. Lakini kwa shule zote nilizokuwa sijaiona hapo mchezo kama huo.
So ile hockey ni mchezo ambao kwamba unapewa kama gongo hivi na kuna kapira kadogo hivi pale chini.
Ndio.
Sasa mnaenda mkipiga kile kipira mkifukuzana nacho kile.
Ndio.
Sasa nilijoin wiki to competition.
Ndio.
Sasa tulipoingia katika competition tukaenda wiki hiyo mazoezi, nikajiona bana mimi niko fiti. Nikamwambia bana kocha, ukiona pia umelemewa bana uko na super sub hapa hivi. Super 101 hapa hivi.
Yaani wewe ni kwamba michezo yote ulikuwa unaijua.
Sasa ngoja tumeenda kwenye mechi. Tumeenda kwenye mechi siku ya kwanza.
Ndio.
Yaani nakwambia wenzetu walikuja, unaona hapa juu ya jicho hapa. Jamaa wamekomolewa juu ya jicho, kila mtu na plasta yake juu ya jicho. Nikamwambia bana kocha bana, hebu tuendane kwa taratibu.
Sasa
Nilikuwa nimekuja kujoin huu mchezo, lakini kufikia hali ninavyoiona mimi nitakuwa team doctor.
ndio.
Mambo ya kucheza hapana, tuachane nayo.
Ghafla mvu watu wanataka kuwa team doctor.
Ilibidi ghafla bin ndugu yangu.
Songo mbingo.
Asikwambie mtu. Asikwambie mtu. Mwili hauna spare.
Ndio kweli.
Mwili alafu sasa kwa viungo vyote jicho.
Jicho. Very sensitive organ.
Wewe tulia, ukaa tulie pale. Asikwambie mwingine.
Sawa.
Msikilizaji tu dakika 15 zimeweza kukatika. Kumbuka ni kipindi unachokienzi. Awamu hii ningependa uniweze kunijulisha tu wewe unatutegea ukiwa maeneo gani, uhali gani, unatupatapata vipi pale, ungependa kumrushia salamu nani? Ni awamu hii ya kwanza ambapo kwamba tunakupatia fursa huku sisi tukilonga gumzo chache hapa kule ili kuweza kuhakikisha kwamba jioni yako inakuendea bomba na barabara kabisa, nikiwa na mwanetu hapa hivi.
Saka bombia.
Mimi nimezoea kukuita Dula. Unajua kule unaitwa Dula Abdalla.
Abdala Dula.
Abdalla Dula.
Sasa ndio lugha zetu kule nyumbani.
Nakwambia Dula Abdalla.
Dula Abdala yule Abdala yule.
Lakini sasa leo umenipigia jina laitwaje Saka?
Saka binyo, Asaka bombia, Asaka bomba. Yani sound yote hapo ina sound. Yani sound yote unaipiga inaingiliana. Bora jina linaanza na Saka kwenda mbele.
Caution, please don't try this at home. Sije ukajiuma meno huko, ukajiuma ulimi, ukasema bana ni kijana mwepesi Omar kafanya ujiume ulimi.
Songo bingo.
Majina mengine ndugu yangu, tuweze kuambizana na mapema.
Mimi nitaanzaje hapa Saka ushameza ulimi haya.
Saka si mwana Arsenal wewe, Saka si unamjua wa Arsenal.
Lakini si Saka B.
Alafu Binho sasa majina ya Kibrazil tunamalizia.
Sasa wewe hapo umechanganya Muinglandi na Mbrazili kwa pamoja.
Si mixtures zinakuwa hivyo, kwani si Bellingham si mixture ya Kiingereza na mixture ya South Africa?
Haya, msikilizaji, hapa masala ya football tukienda naona nitazidiwa kete. Anyway. Ni awamu ya kwanza mpenzi msikilizaji, nambari zetu ziko moja kwa moja, tuma na rafa yako uweze kutuambia unatutegea ukiwa maeneo gani, unatupata vipi ndani ya 95.0 IQRA FM. Tutaweza kuwasiliana nawe papa hapa, usibanduke.